Kila timu kucheza mechi tatu katika kundi C, msimamo wa kundi unaonekana hivi. Raja Casablanca iko juu kileleni na alama zake 9, Horoya katika nafasi ya pili na alama zake 4, Simba katika nafasi ya tatu na alama zake 3, na Vipers wanaburuza mkia katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 1 pekee. Mwezi wa pili ni kama umefunga mzunguko wa kwanza klabu bingwa Afrika kundi C, kwani kila timu imecheza nusu ya idadi ya jumla ya mechi inayotakiwa kucheza. Kila timu tayari imeshapata dalili na ishaona wapi huenda ikaishia katika msimamo wa kundi. Leo kazi yangu ni moja tu, nitakupitisha katika hesabu za kundi hili na kuona nafasi ya Simba kufuzu robo fainali. Kumbuka, ili Simba iweze kufuzu inatakiwa kukaa katika nafasi mbili za juu. Maana yake kama hali itaendelea kuwa hivi, basi Raja na Horoya ndio atakaofuzu. Je, ni ngumu au rahisi kiasi gani kwa Simba kufunga hesabu zake kwa kufuzu? Leo nitakupa vipimo vya kiufundi na mwisho wa uchambuzi huu utaondoka na jibu kama Simba itafuzu au biashara imeishia hapa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mchanganuo wa kundi. Timu zote nne zimecheza mechi tatu kila moja. Simba walianzia ugenini kwa Horoya wakapoteza 1-0, kisha wakaja kwa Mkapa dhidi ya Raja Casablanca wakapoteza 3-0. Mwisho kabisa wakaenda Uganda kwa Vipers wakashinda 1-0. Hapa wamecheza mechi mbili za ugenini, mechi moja nyumbani. Raja Casablanca mechi yake ya kwanza ni dhidi ya Vipers nyumbani akashinda goli 5-0. Akaja kwa Mkapa kwa Simba akashinda 3-0. Kisha akamkaribisha Horoya Moroko akamfunga goli 2-0. Mechi mbili nyumbani, mechi moja ugenini. Vipers walianzia ugenini kwa Raja wakafungwa 5-0, wakarudi nyumbani Uganda wakamkaribisha Horoya wakatoa sare ya 1-1. Wakamkaribisha tena Simba pale St Mary's Stadium wakafungwa 1-0. Mechi mbili nyumbani, mechi moja ugenini. Horoya wao walianzia nyumbani kwa kumkaribisha Simba na kumfunga goli 1-0. Wakaenda Uganda wakatoa sare ya 1-1. Kisha wakaenda Moroko kuwafuata Raja wakafungwa 2-0. Mechi mbili ugenini, mechi moja nyumbani. Hadi kufikia hapa, Vipers na Raja ndio timu pekee zilizocheza mechi nyingi nyumbani, mechi mbili katika mzunguko wa kwanza na mechi moja ugenini. Kiufupi, hizi ndizo timu zilizokuwa na faida kubwa kwa uwanja wa nyumbani katika mzunguko wa kwanza. Maana yake katika mzunguko wa pili mambo yatabadilika, yaani watacheza mechi mbili za ugenini na moja nyumbani. Simba na Horoya ndio timu pekee zilizocheza mechi nyingi ugenini, mechi mbili katika mzunguko wa kwanza, mechi moja nyumbani. Maana yake katika mzunguko wa pili timu hizi zitakuwa na faida ya uwanja wa nyumbani kwa mechi mbili. Kwa taswira hii tufanye kila mmoja ameshinda mechi zake za nyumbani. Raja atakuwa na alama 12, Horoya atakuwa na alama 10, Simba atakuwa na 9 na Vipers atakuwa na 4. Tazama, Simba wapo nafasi ya tatu. Tujiulize, watafikeje nafasi ya kwanza au ya pili? Hii ni nadharia tu, twende kiufundi tuone. Horoya versus Simba. Kati ya Simba na Horoya, mmoja ana nafasi ya kushika nafasi ya pili na kusonga mbele. Nitakwambia ni nani ana nafasi kubwa zaidi. Twende kwanza tukawatazame wapinzani wao wapoje kitakwimu. Simba. Machi 7 Simba watakaribisha Vipers Tanzania katika mechi ya 4 kundi C klabu bingwa Afrika. Rekodi zinaonyesha Vipers imecheza mechi moja ugenini dhidi ya Raja Casablanca na ikafungwa goli 5. Maana yake katika nafasi hii Vipers ana nafasi ya kupoteza. Lakini kwa upande wao Simba nyumbani wamecheza mechi moja dhidi ya Raja wakafungwa goli 3-0. Hesabu zinatuambia timu mbili zinazokutana, timu mwenyeji ni mbovu kupata matokeo nyumbani na timu mgeni ni mbovu kupata matokeo ugenini. Kabla sijahitimisha kwa kusema mechi hii imebalance, tazama matokeo timu hizi mbili zilipokutana. Simba ameshinda ugenini goli 1-0. Maana yake Vipers anakuja nyumbani kwa Simba akiwa katika hali mbaya zaidi. Hivyo mwenye nafasi ya kupata matokeo atakuwa ni Simba.
Machi 17 Simba watamkaribisha Horoya Tanzania. Hii ndio itakuwa mechi ya mwisho kujua hatima ya Simba. Hii ndio mechi ya do or die. Simba nyumbani haina rekodi nzuri. Horoya ugenini imefungwa mechi moja na kutoa sare moja. Maana yake Horoya ugenini huwa yuko na asilimia 50/50. Yaani anaweza akafungwa lakini pia anaweza akatoa sare. Kitakwimu na kiufundi hii ndio itakuwa mechi ngumu zaidi kwa Simba nyumbani. Ndio maana mimi nasema hii ndio itakuwa mechi ya maamuzi. Aidha Simba isonge mbele au iishie hatua hii. Machi 23 Simba watasafiri hadi Morocco kwa Raja Casablanca. Takwimu zinaonyesha Raja ndiyo timu pekee iliyoonyesha ubabe kwa wapinzani bila kuathiriwa na unyumbani au ugenini. Nyumbani Raja wameshinda mechi mbili kwa jumla ya goli 7. Ugenini Simba imeshinda mechi moja kwa goli moja pekee. Maana yake hadi kufikia hapa Simba haina nafasi ya kupata ushindi mbele ya Raja. Tusiishie hapo. Raja dhidi ya Vipers nyumbani ilishinda goli 5-0. Dhidi ya Horoya ikashinda goli 2-0. Kwa mtiririko na mshuko huu dhidi ya Simba matokeo yatakuwaje? Raja watakufa kwa goli 1-0. Huenda sijaeleweka bado. Nimesema hivi, Vipers amekufa 5, Horoya amekufa 2, Simba atakufa ngapi? Tofauti kati ya 5 na 2 ni 3. Weka 3 na hapa. Simba ni hasi moja, maana yake hesabu zinaonyesha Raja wanaporomoka kiviwango kwa mechi za nyumbani, tena kwa kasi kubwa, kasi ambayo kwa kutumia vipimo vya takwimu Simba ina nafasi ya kushinda goli moja. Je, kiuhalisia ni kweli? Mechi hii itaathiriwa pia na nafasi ya Raja kwa muda huo. Japo kwa Simba hii kiufundi kuifunga Raja kwao ni kazi ngumu sana, lakini pia itakuwa ni rekodi kubwa mno. Hadi kufikia hapa unaweza kufunga hesabu kwa kusema kati ya mechi tatu zilizosalia Simba wana nafasi ya kushinda mechi zote mbili za nyumbani dhidi ya Vipers na Horoya kwa mbinde. Hii ya Raja ugenini ina vipengele vingi na nafasi ya Simba japo kupata alama moja kiufundi ni finyu mno. Simba jumla atakuwa na alama 9. Je, atakuwa katika nafasi ya ngapi? Twende tukamwone Horoya naye. Machi 7 Horoya atamkaribisha Raja nyumbani kwake nchini Guinea. Raja ugenini dhidi ya Simba alishinda goli 3. Maana yake ana experience ya kushinda ugenini. Horoya nao nyumbani walishinda goli 1-0 dhidi ya Simba, maana yake wana experience ya kushinda wakiwa kwao. Nikwambie tu kuwa hii ndio mechi ya jihadi na ya kufa na kupona kwa Horoya. Lakini pia hata ukiwaangalia Horoya na Raja kiufundi utabaini kuna vitu wanafanana, hasa vimo vya wachezaji. Lakini pia Horoya bila shaka watakuwa na hasira, kwani toka wafungwe goli 2 na Raja hawatacheza mechi nyingine kimataifa hadi watakapokutana nao. Hivyo kumbukumbu za kisasi zitakuwa bado za moto. Hii mechi simuui Horoya, naona ana nafasi ya kupata japo sare, na akishinda itakuwa ni kwa mbinde sana, hivyo nampa alama 1. Machi 17 Horoya atakuja Tanzania kukutana na Simba. Huenda mechi hii itamkuta Simba ana alama 6 huku Horoya akiwa na alama 4, 5 au 7. Kwa vyovyote vile mechi hii itakuwa ni ya kufa na kupona. Mshindi wa mechi hii ana nafasi kubwa ya kuungana na Raja. Kwa mapenzi yangu tu hapa Horoya simpi hata alama 1. Machi 23 Horoya atamkaribisha Vipers pale Guinea. Hii itakuwa ni mechi ya mwisho. Takwimu zinamkataa Vipers, zinamnyima alama 3 za Horoya. Horoya hapa atakusanya alama zote. Probably makusanyo yake yote yatakuwa ni alama 8. Hapa ni sawa na kusema katika mechi tatu za mzunguko wa pili Horoya ana nafasi ya kukusanya alama 4. Kwa jicho hili Simba wana nafasi ya kusonga mbele, lakini sio kwa njia nyepesi. Mechi yake dhidi ya Horoya itatikisa nchi. Huku kwa upande wa Horoya mechi yake dhidi ya Raja mapema Machi 7 ndio itakayotoa uelekeo wa kundi. Narudia tena, Machi 7 ukiona Horoya kamfunga Raja pale Guinea, basi hesabu itakuwa imeishia hapo. Kiufupi, kati ya Simba na Horoya, yeyote atakayepoteza mechi moja kati ya mbili za kwanza katika mzunguko wa pili, habari yake imeishia hapo. Kwa leo acha niishie hapa. Sapoti yako ni muhimu kwa SoccerData. Namba ni hizo hapo chini. Niambie, unaiona nafasi ya Simba robo fainali? Nasubiri jibu lako hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.